Ndugu Waislamu wenzangu, nitumie nafasi hii vile vile kutoa shukurani za dhati kwa viongozi wetu wa dini na mashehe wote na wanazuoni wote. Binafsi nimepata fursa mara kadhaa kukaa pamoja, kusikia mahubiri yenu. Wakati wote mmekuwa mnatupa mafundisho ya heri yanayojenga misingi imara ya kuendeleza dini na ujenzi wa vijana wetu kuzingatia masuala ya dini. Na ndio kwa sababu leo tunaona pia hata vijana wadogo wako hapa. Umeona kijana mdogo yuko hapa. Huyu atalelewa kwenye misingi ya kidini. Huyu kwenye makuzi yake atakuwa anasikia mahubiri haya viongozi wetu wa dini kama ambavyo leo ametolewa, na atakuwa hivyo, naye atakuja kupata nafasi ya kuendelea kukuza taifa hili na kuhubiria wengine. Sisi tunaamini dini zina ujenzi wa muumini kiimani, na tunapofanya kazi ya kujenga watu wetu kiimani, basi tuwaingizie imani yenye maslahi kwa taifa. Tusiwajengee imani ambayo inakwenda kulibomoa taifa hili. Kulibomoa taifa, tunaanza kuibomoa jamii ambayo inakuzunguka. Dini hazina nafasi ya kubomoa jamii inayozunguka. Dini ina nafasi ya kujenga jamii hiyo inayozunguka. Na sisi wasaidizi na chini tuombee vile vile, tumsaidie kazi vizuri rais wetu kwa lengo la nchi hii kuwa tulivu, lakini tuombee Watanzania wote na amani ya nchi iende kuimarika. Ndugu Waislamu wenzangu, kama nilivyosema, leo hatuna mengi ya kusema. Nimalizie kwa kuendelea kumpongeza mufti wetu ambaye amejitahidi sana kuimarisha Waislamu, kuwaunganisha Waislamu, tena Waislamu wa madhehebu yote ya ndani ya Uislamu. Mufti wetu ameweza kuyaweka pamoja, na sasa hivi Waislamu mnazungumza lugha hii moja. Jambo hili muhimu sana. Tumepita katika vipindi mbalimbali, vipindi ambavyo vilikuwa Muislamu mmoja anaweza kumcharua Muislamu mwingine, lakini wote ni Waislamu. Leo hii Mufti Sheikh wetu Abubakari amemudu kufanya Waislamu wote kukaa pamoja, kuzungumza lugha moja na kujua kama sisi wote tuko kwenye ibada ya aina moja. Lakini pia napompongeza Mufti, siwezi kuacha kupongeza Baraza la Ulama. Ile ndio timu kubwa ambayo inamsaidia Mufti kumshauri katika mambo kadhaa. Hongera sana Baraza la Ulama, endeleeni kumsaidia Mufti katika kuongoza eneo hili. Niwasisitize Waislamu wote kuendelea kuzingatia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na mawaidha yanayotolewa kila siku na Mufti na viongozi wetu, yanaendelea kutujenga Waislamu wote kuwa kitu hiki kimoja. Lakini pia niwashukuru leo kwa ushiriki wenu kwenye baraza hili la Idi toka asubuhi kwenye Idi ya Ladha, na naambiwa muda sasa unaelekea kwenda kutimiza yale ya Idi hii ya kuchinja, na kaimu mufti amesisitiza, lakini shekhe aliyetoa mawaidha, katibu wa baraza la ulama naye amesisitiza, na alipokuja katibu mkuu alisema mengi na kuisihi serikali kusimamia sheria. Nataka nikuhakikishie katibu mkuu, serikali itasimamia sheria, kanuni zilizowekwa kwa lengo la kulifanya taifa hili liendelee kuwa tulivu pamoja na mapito haya. Nataka tuhakikishie kama ambavyo Tume Huru ya Uchaguzi ilivyosema kwamba uchaguzi utakuwa huru na wa haki, si serikali kama wadau, jukumu letu kuichukua kauli hiyo na kuhakikishia kwamba uchaguzi utakuwa wa huru, haki na utafanyika katika amani ya haki. Ndugu Waislamu wenzangu, tunaendelea kufahamu jukumu la serikali, na mimi nikiwa sehemu ya viongozi wa serikali kama msimamizi wa shughuli za serikali, lazima niwaambie kwamba serikali inaendelea kujenga misingi ya mshikamano Kati ya waumini wa dhehebu moja na dhehebu jingine, tena katika nyanja mbalimbali, lakini pia katika kutoa hamasa ya waumini kuendelea kushiriki ibada mbalimbali zilizoainishwa kulingana na dini yenyewe na masharti yake, tukiwa tunaamini kwamba dini zimeendelea kuifanya nchi hii kuwa ni nchi ya amani wakati wote. Leo hii tunapokutana hapa kwenye maadhimisho ya siku hii ya Idi, mimi nataka nitumie nafasi hii kueleza kwamba maadhimisho haya yanafanyika ikiwa ni kukamilika kwa ibada ya hija ambayo ni nguzo mojawapo muhimu katika Uislamu. Na hivyo basi kipekee ni wapongeze Waislamu wote waliofanikiwa kutimiza ibada ya hija huko Maka na Madina. Sisi sote tuliobaki hapa tuwaombee wenzetu wakamilishe ibada hiyo, na kukamilisha kwao ibada hiyo kwetu sisi ni baraka, kwa sababu wanatuombea na wengine wakifanya maandalizi ya mwakani kwenda hija. Na bahati nzuri katibu mkuu amekumbusha kwamba kukamilika kwa hija hii ni kuanza kwa hija ijayo, na kwa hiyo tuendelee kuwaombea kwa Mola ili kila jambo ambalo wanalifanya huko liwe la heri na salama.